Hiki kitu mimi niseme nampongeza sana, ni kitu kikubwa, ndio maana imekuwa pointi yangu ya kwanza. Pointi yangu ya pili sasa ni kwangu mimi na kwa wasanii wote kwa ujumla, hayo ni ya masikitiko. Masikitiko kwa nini? Wasanii hatuna upendo. Ijapokuwa hiki kitu ndo kinaongeleka hapa toka kikao kianze mpaka sasa hivi, tunataka upendo, tunataka nini, sijue muungano, sijue ni kitu gani ni hiyo upendo ndio inaongelewa tu hapa. Lakini sasa na hiyo ndio inakosekana. Nampongeza sana ndugu hapa. Kuna kitu kikubwa ambacho amekiongea. Jamani, msione mtu anasimama hapa anaanza ongea ongea, anapigiwa makofi, labda ametoa kila kitu ambacho kiko moyoni. Uongo. Kitu kikubwa ni kile ambacho kiko moyoni mwako afu kitoe. Sababu hii sanaa tunaoifanya tunaelimisha jamii. Utaelimisha jamii kitu gani aliyakuwa wewe mwenyewe uko unatembea uko na mzigo wako moyoni? Ina maana ni ile ile unafiki. Ndio maana kaka kula alivyoongea alisema zake, mimi sihitaji hata support yenu. Kwa nini? Ana haki. Ukimtumia linki unafikiria ni kweli kama hataki ataifungua? Hataifungua. Sasa hiyo imekuwa masikitiko. Kwa nini tena? Hivi mna imani kuwa hawa ndo wasanii wote ambao wapo zone ya 10, zone ya 14, zone ya 11, tuseme gate for gate, gate to gate huko. Ndo wasanii wote hawa? Sasa mnafikiria tumefelia wapi wengine wote waonekane hapa? Sababu sio machawa tu. Kuna wale machawa, kuna wale mabrandi, sawa? Kuna machawa, kuna mabrandi, kuna sisi wenyewe pia hapa roho mbaya. Sio unafiki. Ndo roho mbaya naongea. Kuna hizi hapa aliko. Jamani, hii ni kitu kikubwa sana viongozi. Nashukuru sana. Hiki ni kitu kikubwa. Kimeenda chapishwa, ni hela. Sawa? Sasa wanapokuletea hii kitu afu unashindwa kwenda kuitika hii aliko, hiyo ndio inakuwa ni roho mbaya. Mwache kusema unafiki, unafiki tumeshauzoea. Hiyo ni roho mbaya. Kwani unakuja huko unakuja kutozwa hela huko? Sasa unakuta mwingine sasa wametengeneza hizi aliko ili akufikishie, inakuwa tena kipengele, naye ni nini? Si roho mbaya hiyo ile ile inatembea tena hapo. Afu baadaye akienda kwenye media, aiza akifika sijui kwenye kikao anaanza kuongea, brother fulani, wewe tulikuwa na kikao haukufika. Hivi jiulize, kweli ulimfikishia aliko? Jamani, tuko pamoja? Tusiongee kwa ubaya, tuongee kwa kutengeneza hiki kitu. Maana viongozi, mimi ningekuwa na uwezo ningewapa zawadi. Wamefanya kitu kikubwa sana. Unapotoa aliko, hakikisha sasa tuangalie, je, ni wasanii gani ambao tuko nao? Kama hauna uwezo wa kuwafahamu wote, msogelee kama kaka hapa, muulize ndugu yangu hivyo, kuna msanii mwingine hatujamfikishia aliko, si ndio hivyo? Ili mradi naye akatae kuja, tujue kama ndo wale wa roho mbaya, lakini aliko alifanyaje? Aliipata. Lakini msilaumu mtu ambaye hata aliko hajapata. Ndio hiyo masikitiko ambayo nilisema kwenye pointi yangu ya pili. Basi naingia kwenye pointi yangu ya tatu na itakuwa ndo ya mwisho, sitaki kuongea sana. Ya tatu ni ushauri, sio kwa uongozi, sio kwetu, sio kwa wasanii, bali ni kwetu sisi wote. Maana tukiongea tunasema tunataka hiki, tunataka hiki, afu hatukazie, hatutamaliza kikao na muda unaenda. Sasa tufanyeje? Kikubwa sanaa ilivyoanza, kwa wale ambao walibahatika kupitia baadhi ya masomo, ilitengenezwa na vitu vitano muhimu. Lakini sasa hivi kumeshaongezeka vitu hivi viwili, sitaki kuvitaja. Kwa maana hiyo, kitu ambacho tunatakiwa kufanya ni kitu gani? Tumekutanishwa sisi wote hapa, tumetengenezewa maaliko na tumefika. Kwa sisi ambao tumefika, tusio wanafiki na tusione kama sisi ndo tutafaidi peke yetu.
Tuangalie ni nani ambaye hajaonekana hapa. Huyu amkumbushe huyu, huyu amkumbushe huyu, tukumbushane sisi wote jamani, ili hii kitu ambacho kilishindwa kutengenezwa kwa muda mrefu tuone kama tutaweza kukitengeneza na kitawezekana. Jamani, mmeshaacha kazi zenu mmekuja hapa, kwa nini tushindwe? Tunaweza. Baada ya kufika hapa, tuache bifu za nyumbani, tuache bifu za mitaani, tuache bifu za familia. Sijui hapa tunaelewana? Maana hapa ndo kuna shida na hapa ndo tunashindwa kukamilisha hiki kitu. Yaani ili tuweze hiki kitu, tuache bifu za nyumbani, tuache bifu za familia, tuache bifu zote zile, tufanye bifu za kazi. Jamani, naeleweka? Msanii ana bifu ndiyo, lakini sio bifu kama tunazoziona hapa kambini. Bifu za hapa jamani, tutakufa na sumu wote hapa. Nazo kambini ni tofauti na bifu ambazo mimi kwa mafunzo yangu nazijua kwenye sanaa. Tutamalizana na sumu bure. Swagaboy hajakula hata matunda yote kwenye sanaa. Tutaenda muzika pale. Na naambia hiki kitu. Kwa nini? Mbona kama mtu kanaanza kana vimba vimba hivi, anavimba, wewe ndio unamvimbisha. Maskini ya Mungu amejiongezea brandi baada ya kuona wewe umeshindwa kumpatia brandi. Amona labda nikianza tafikia haya malengo. Ni makubwa sana. Ni makubwa mno. Ndio maana kwenye sanaa unasikia kuna BASATA, sijui kuna ministry wa culture are, ni watu ambao wanasimamia sanaa. Ni sababu wanatumia akili kubwa, bila sio pesa tu, akili kubwa. Sasa hiki kitu tukishacha zile bifu zote, kama na bifu na masa tunagombanaka mitaani, tuache vile vyote, tutengeneze hiki kitu. Masa ukiona kazi ya Isha Kingi simamia, ukiona kazi sijui ya Fildas simamia, pambana. Ole wenu mnafikiria labda mnaongea hapa afu hakitatekelezwa. Mtandao sasa hivi iko wazi, ni tofauti na sanaa ya kipindi cha mbele. Sasa hivi nikikuomba support mimi nitajua kama ulinisupport tu. Maana utaweka sabu sitajua, si ndio hivyo? Lakini ukiweka comment sitajua kama Fildas alicomment hapa. Jamani, si sabu nyingi hapa zimejaa hapa. Sabu nyingi. Jamani, mkifungua media mpya sasa hivi, hizi hapa ni sabu nyingi ambazo zimekaa moja kwa moja. Sasa kama ukiona hizi mtandao sasa hivi wakiangalia kazi yako ina, mbona mtu anafuatiwa sana na ana 1K, wanaenda wanakufuatilia tuone amefanya nini, maana watu wanamfuatilia. Sasa kama sisi kama ndugu hapa tumeweka sote sabu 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 sabu, sawa? Si tayari tunaonekana nafuatiwa hivi. Kwa nini sasa ule wa pembeni naye asinifuatilie? Lazima atanifuatilia. Upendo. Baada ya kuwa na upendo, tuelewe wasanii tuna mabose aina hizi. Wasanii tuna mabose wa aina hii mbili. Bose wa kwanza ambaye ndo bose mkuu ni tofauti na jinsi sisi wengine tunavyofikiria. Bosi wa kwanza ni shabiki. Wasanii hai. Bosi wa kwanza, maana sasa hivi tumeshaamini nikiwa na mdhamini Marekani ndo bosi wangu. Sawa? Yule ni bosi wangu wa pili, maana ndo ananipatia nguvu ya kufanya kitu ambacho kitaonekana kwa mashabiki. Lakini ambaye atafanya hiyo kazi yako onekane na wewe unatamba ni mashabiki ambao wanatembea mitaani huko. Kwa wasanii tupunguze hiyo mbwembwe za mitandaoni. Wasanii mbwembwe za mitandaoni tupunguze. Kiaje unaanza tukana mpaka wasanii. Mimi ndo msanii mwenyewe hapa. Sawa? Kuna mwingine shabiki akiangalia hivyo, mbona jamani kwa kama anajiheshimu sana. Kumbe anaongea utopolo hivi. Anaingia zake kule kwanza anatoa kale kasabu kake. Sitaki kuwa nafuatilia ujinga wa huyu mtu. Sawa? Kwa kama sisi hapa tutakuwa na upendo na wasanii, yani kitu kikubwa kabisa unatakiwa uheshimu mtu yote ambaye utakutana naye anayefuatia kazi zako haumjui. Mashabiki maskini ya Mungu, hizo watu wako wanapita hapa, wenda akifika tu nyumbani atachukua simu anaanza kufuatilia, huyu ni Vic Monde, huyu sijui ni nani, unaona? Sasa unapofika kule hata kikusalimia, we ni msanii, we ni star, hautaki kujibu hata salamu yake. Unaona? Jamani, hiyo ni changamoto pia. Naombeni tupendane. Hii kitu kinachotengenezwa hapa, bifu za nyumbani tuache, lakini tuwe na bifu za kazi. Bifu za kazi, nikiona Zed amecheza movie nzuri, movie kali, nisimtukane.
Nimpongeze, nimpe sabu, nishare, nifanye kila kitu. Alafu mimi nende nitengeneze zaidi ya ile ambayo alifanyaje? Alicheza yeye. Tuko pamoja hapo? Ndio bifu ya msanii ile. Yaani huyu hapa akitoa mziki sijui wa hivi, producer ametengeneza mziki wa hivi, mpongeze vizuri sana kwa moyo moja. Afu bifu yako sasa tengeneza ya zaidi ya ile. Na kwa kumalizia, ili tuoshe hiyo vinyongo vyetu, mwisho wa siku atuletee ndoo ya maji hapa. Maana tuko tunaongea unafiki. Waweke ndoo ya maji na kikombe. Hizo bifu kila mtu apite hapa na kunywa maji, ajue kama hapa tumetengeneza undugu. Hizo bifu tuzioshe kabisa. Twende tutengeneze kitu kimoja ambacho ni sanaa. Nimemaliza.
Screenshot ya comment kwa kuonyesha support. Share tunazionaga. Comment tunaona jina ya mtu pale. Umeona? Kwa hiyo moja kwa moja katika hicho, yule ambaye ataenda kinyume na upendo, ushirikiano, amani na support ambayo tumekuja kuipanga hapa sisi kama zone ya 10, zone ya 11 na zone ya 14, tutamtenga. Braza, tutamtenga na mtaona kwenye group tumemtoa. Lakini katika hayo yote nitaanza mimi ambaye nimeshika kikombe cha kumaliza ule utata na upumbavu ambao tulikuwa nao kwenye akili zetu. Huu ni ujinga. Eh bana, ingia kwenye media, mtukane Isha King, mwambie braza nimekutukana kwenye media. Poa braza, ndo bifu hizo, mtengeneze kitu ili mkue. Naanza mimi. Mungu anisamee katika ule upumbavu ambao niliishi nao, niliutengeneza kwenye kichwa changu, kutokujua ndugu zangu sio sana, bali ndugu zangu ni wale watu ambao mimi naishi nao. Na umaliza na yote ambaye nilikuwa nimemkosea anisamee, anisamee, anisamee. Samani kidogo, samani kidogo. Anasema sijui ndiyo braza.
Jamani, sisi ni wazee, si ndio?
Ndiyo.
Sisi ni watu wazima.
Ndiyo.
Kama sisi ni watu wazima, tusiwe na unafiki, si ndio tumesema?
Ndiyo.
Haya maji yanaweza yakawe dawa, yakawe sumu.
Ndiyo.
Si ndio?
Ndiyo.
Kwa masiara inaweza yakawe maji kweli, yakawe sumu, si ndio?
Ndiyo, ndiyo.
Msinielewe huko. Mimi kwa kutoa kwa kunywa ya maji, kwa kunywa ya maji, nataka niulize kamati ambayo ipo hapa.
Ndiyo. Ndiyo.
Kamati, mimi nataka nikunywa ya maji. Je, nyinyi na kamati ambayo ndio imetangulia zone 14 muna ushirikiano kama gisi mnavyosema, ili mimi ninywe maji na raha na imani? Maana kusiwa huku presa huku presa ndio hicho tu.
Naomba nikujibu. Sanaa yetu, sanaa yetu, mimi nitamjibu blaza.
Ya maji ya
Mimi nitamjibu. Ni ukweli sisi tulikuwa hatujui kile ambacho zone ya 14 walikifanya, na sisi tumeamua kutengeneza hili kwa pamoja, si ubaguzi, si kuchagua rangi, dini wala chochote. Kiukweli hiki kikombe tumekinwa kwa pamoja na upendo mkubwa na ushirikiano chini, ili tutembelee kitu hiki kimoja. Sanaa yetu
maana kunywa maji na mimi na wewe tunakunywa maji. Asante.
hayaishagi. Hayaishagi, tunahakikisha anafika mwisho. Tunahakikisha anafika mwisho. Sawa. Tunahakikisha.
Sorry kidogo. Nilikuwa naomba kwa wale ambao walipita nyuma, kwa sababu hatuwajui majina. Ungesema na wenyewe wajitambulishe.
Awe tuomona mgrupu bana. Jamani, nafikiri mtanisamea, mko kwenye msosi na mimi naongea. Narudia, yeyote ambaye atakeuka upendo na ushirikiano ambao tuko nao, jamani, Isha King, hiyo ni nyanya ambayo imeoza katika nyanya nzuri. Ni bora kufanya nini? Kuitoa bro. Ni bora waache kushirikiana na sisi, maana sisi tuna malengo makubwa. Tuna mengi ambayo tunahitaji kuyafanya zaidi ya hiki cha leo. Tokyo bashiso iye Tokyo energy zijafika huko. Apige. Apige tu. Njoo ongee kwa sababu sawa. Nafikiri ndio hivyo ndugu zangu, tunarudia kuongea kuwa wasanii ndugu zangu, tuwe na upendo, tuendeleze upendo, tusapotiane. Kuna movie Ambayo itahitaji watu kama Isha Kinge na Masa wakutane movie moja. Brother, hiyo movie haitakuwa ya hapa. Tunatoka nje ya kambi. Shayo hatokosa. Umeona Mona Lisa hatokosa, Misondo hatokosa, Pasie na Baruti mtatuingizia voko katika hiyo nyimbo. Katika hiyo movie. Umeona mnaenda kwa Chadi, mnaenda kwa Fini. Umeona ikihitaji wasanii wa muziki nao wanatuingizia kwa sababu nyimbo si movies zinakuwa na nyimbo tofauti tofauti. Wote tutakutana hapa. Maji imeisha. Bope mwasola maosa tamaki uwa. Nani alikunywa vibaya? Umeona? Jamani, kwa hiyo ndo hivyo. Ya 11. Tunahitaji tupate nyimbo bro. Kigogo hata bechubange tutapwe mnyembo tutangu watu watapwa. Atukwambie wewe uje utupigie vya kiuni mule. Umeona? Kwa hiyo ndo hivyo na kwenda Vic Mondi, samahani kwa kukuita huyu nilikuwa nishasahau jina lako, utanisamehe. Umeona? Alafu wa kumalizia kutoka Viki tutamkaribisha kaka, lakini kaka njoo kwanza uanze. Samahani Viki, ushaongea, ule hajaongea, ule hajaongea. Samahani kidogo. Asante. Na mwisho mtatambulisha uongozi, maana mimi ni msemaji mkuu. Na ndio kwa maana labda mmeona nimeongea sana kwenye kikao. Karibu kaka Shenano, kaka bamone ube. Mtatambulisha uongozi.
Leta sasa, ushaongea sana. Sanaa hai. Mimi kwa jina maarufu naitwa Ufunuo Daudi. Mimi ndo katibu mkuu wa Fizi Ziom. Na ndo maana navaa logo hii. Logo hii. Si unaiona? Unaweza ukaongea kwa mdomo lakini ndani kuna utofauti na mambo unayoyafikiria. Kwa hiyo naweza omba sisi wote tushirikiane na tusapoti meza. Na mimi ni mwalikwa, lakini kuna mkuu ambaye alituma na mimi nifike hapa, anaitwa Mheshimiwa Risha Mlala. Naweza muomba kwa msamani, lakini naomba usimame. Kachi. Pointi muhimu sana. Lakini neno moja watu waliikalia chini saa 2 na dakika za kutosha. Pointi moja tu. Na muda umeshaenda, muda tena sio rafiki. Wala aje huo muda hivi tunaanza kuepa hivi. Tuko humu lakini tunaogopa sisi wote. Tushikilie gurudumu ile ambalo lilituma sisi wote tupoteze muda kuja kujumuika pamoja. Jamani, asante.
Hai tena.
Hichi kitu naomba viongozi mnisikilize kwa makini.
Iitwe Fizi is Your Media, Fizi TV. Fizi is Your Media. Fizi TV ukifupisha. Lakini pamoja na hiyo ningeomba blaza, karibu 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 blaza, ili tumalize na twende na ule mchakato ambao nimekuambia, maana mchakato wewe peke ndio unastahili usimamie. Karibu blaza, karibu. Karibu blaza.
Wasanii hai? Wasanii hai tena. Na pendekezo ambayo nilikuwa kuja kumalizia nayo, maana muda unaenda. Na kwa kusapoti wasanii sio mpaka kugusa linki au mwenyewe atembee mtaani amevaa zile suti za kumwaga huku ndio kujua ni msanii. Bali hata sisi viongozi tuweze tukafanya kazi kwa kusapoti vipaji vya kwetu. Wasanii hai tena. Sisi kama viongozi tupo pamoja na tumeungana, tupo pamoja. Sisi kama viongozi tuko pamoja, tumeungana. Mikono kwanza, sisi mikono. Elongo ibula hivi hivi ita. Hii mbembe hucho. Kwa sisi tunataka tufanye kitu chetu. Nimesikia kuna jamaa amegusia hapa. Ah. Ewa, kwanza nikupe mkono, ni haki yako. Mpeni mawa yake, mikono ni haki yake. Niko ng'ambo yako. Swaga sija kuangusha. Sawa, sasa sisi tunapanga kitu kikubwa sana huku kwetu. Na tunataka tushtue kwenye mwaka huu huu. Sisi kama viongozi tumeshaongea.
Tuna jambo letu ambalo tutalifanya, kila mtu atashtuka, lazima atatufuata. Sawa? Kwa sababu kila msanii akianza kupambana ili apate tunzo, sio ndio usanii? Ukipata tunzo si ndio usanii? Lazima watakujua. Tutapambana. Na mwaka huu lazima tuungane ili tufene. Lazima tupambane, kila msanii apambanie akaunti yake ikomaa ili apate kitu cha kuonesha kuwa yeye ni msanii wa zoni ya 14, zoni ya 11 na zoni ya 10. Wasanii hai tena. Tunataka tupambane mwaka huu, tuoneshe mapinduzi yetu sisi wasanii, na kila msanii agombanie kitu ambacho kiko mezani. Kamati itaikaa chini, itawafanyia vitu vizuri na mtafurahia. Cha kumalizia ni hiki. Wasanii ambao tuko hapa tunajua muda umeenda na kila mtu ana harakati zake. Lakini kuna moja ya mchakato ambao viongozi wamekaa chini, wamedadisi, tukifanye kwa chapchapu ili tuokoe muda. Wasanii hai tena. Viongozi mimi nashukuru.
Kamati ambayo inatufanya sisi kukutana na ambayo ilituandalia haya mazingira na kututengenezea hiki kitu.
Habari ya saizi tena jamani. Nashukuru tena kwa kunipa ile nafasi, ila sitaongea sana, nataka nimkaribishe kiongozi. Blaza, karibu.
Sana hai.
Hai.
Mupo?
Tupo.
Mimi ndo Richi mwenyewe hapa. Richi Mlala. Cha kumalizia Richi Mlala tu the boss. Kuna watu walisema eti huku hakuna hela lakini tunazo. Tunazo na sisi nikaongea sana kwa sababu muda umeenda. Kwa hiyo tutaandaa tu kingine kikao. Ila mimi sio president wala sio nani, mimi ndo nawasupport tu. Hata yeah.
Sawa, kiongozi asiondoki. Amesema kuna watu wanabishana sana kiela, lakini hela zipo wanazo. Ni kweli huu jamaa anaitwa Keni Moja, mtu wa watu. Yeye sio msanii au Rich Mlala OG, the boss. Bwana anakuambia hivi, yoyote ambaye anajijua gate tu, yani upande wa Waarabu kule, yoyote ambaye anajijua kuwa ana hela waje wabishane. Si ndio hivyo kiongozi?
Yeah.
Kwa hiyo kiongozi wetu hapa ndo supporter na ndo mtu ambaye alikaa chini akasema kwa nini nyie hamwezi hivi? Tukamwambia kwa sababu kuwa active na mtandao, kwa sababu kuwa hivi na kufanya ushirikiano. Akasema mimi nitawasupport katika hivi vitu. Kama kuna vyovyote ambavyo vinahitajika, tunaweza tukaambe Yesu, tunaweza tukakaa chini tukaambizana na tukamfikisha na tukamaliza kila kitu. Asante sana.
Wasanii hai? Wasanii hai tena. Mimi nimeshukuru kumuona kiongozi. Mikono juu ya kiongozi kwanza. Mikono, mikono, mikono. Safi kiongozi, sisi tunakupa big up sana. Tunakupenda kwa hicho ambacho umetuonyesha leo na siku zote ulivyokuwa unatuonyesha tulikuwa bado hatujakubali. Unajua masikio ya watu wa mbali huwa wanatakaga sana kusikia na kujionea. Leo umejionea. Wasanii hai tena. Makofi tena. Ya najua wengi ni wageni na tunataka tuwatambulishe live kabisa TV yetu ambayo leo iko mikononi mwetu, tumemiliki sisi kama sisi. Yaani ukikuwa na kazi zako ambazo ulikuwa unaona hazina chembe chembe za kuchenua, njoo hapa tunataka kuziinua, sawa? Kwa sababu kuna TV ambayo ipo online sasa mida yoyote, hata sasa hivi ina shoot na mambo yako online. Yaani hapa tunataka tufanyie mambo ambayo nyinyi mnakuwa mnayasikia lakini mlikuwa bado hamjayaona. Live kabisa leo nataka muone Kaso kitu gani kinatoka kwenye moyo wake, kitu gani anakionyesha kwenye macho yake, tabasamu gani anataka kuonyesha mbele ya mashabiki zake. Yaani TV inaitwa hivi nikitaja hivi ngoja kwanza, mashabiki mnaelewa, naona mnaelewa nyinyi. Maana naona kuna wengine sasa kugusa hapa chini hapa. Nasikia zinalia alama. Ngoja ngoja ngoja, mimi nikitaja mtasema msanii anapendelea. Ngoja. Mimi nikitaja mtasema napendelea. Brother njoo taje. Njoo taje. Taja vizuri usinikosei. Hilo ni jina la nyumbani, taja vizuri.
Inaitwa Fizi is Home Media.
Safi.
Narudia, Fizi is Home Media.
Mikono juu ya Fizi is Home Media. Safi sana. Fizi is Media ndio TV ambayo sasa hivi unaona imeshika kambi, maana mambo mengi yako trending, inafanya vizuri, inajua kusupport wasanii, kuendesha wasanii, kuhoji wasanii na kusambaza vipaji vya nyumbani. Ni TV ambayo iko online trending kila siku, inafanya vizuri na ina wasanii kibao ambao wako vizuri. Ya bana, usikosi, ngoja nipane mic.
Subiri kwa kidogo.